Shalom mwana wa Mungu, ni wakati mwingine, ni siku nyingine tena iliyokubalika machoni kwa Bwana kuleta ujumbe huu kwako unaosema ya kwamba ni heri kuchelewa kupata kuliko kupata kisicho bora. Ni heri kuchelewa kupata kuliko kuharakia kupata kisicho bora. Ujumbe huu unalenga kwenye eneo la ndoa. Ujumbe huu unalenga kwa yule ambaye anatarajia kuoa ama kuolewa. Ombi langu kwako ni hili ya kwamba wewe ambaye unatarajia kuoa ama unatarajia kuolewa, na kusii ukae kwenye maombi, umuombe Bwana, umsii Bwana, ufunge kuomba kwa ajili ya mume sahihi ama kwa ajili ya mke sahihi. Na hata baada ya wewe kufanikiwa katika kupata mke bora ama mume sahihi, unapofanikiwa kuingia kwenye hiyo ndoa, usibweteke. Endelea kuomba, endelea kuombea ndoa yako, endelea kuwatamia ndoa yako kwa maombi. Ndoa ni jambo jema, ndoa ni kusudi la Bwana, ndoa ni mpango wa Bwana. Lakini tukiwa na ndoa ambazo tumeanza kwa maombi na Mungu, uwe na uhakika hata unapoingia ndani ya hiyo ndoa, hakuna dhoruba itakayokuangusha, hakuna adui atakayeweza kuteteresha. Hata kama mawimbi yatakuwepo, hata kama mishale ya adui itakuwepo, lakini kwa sababu ulimuita Bwana toka mwanzo kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa, uwe na uhakika kwamba hautaanguka wala hiyo ndoa haitaanguka. Na kusii mwana wa Mungu, ili tuepukane na yale majuto, tuepukane na vilio, tuepukane na lawama na kujuta kwingi tunapoingia kwenye ndoa ambazo hazina muhimili wa Mungu, hazina muhimili wa Yesu. Tuepukane na hizo ndoa ambazo matokeo yake yanaleta madhara makubwa, ambayo leo tunaona watoto wanaolelewa na mzazi mmoja, tunaona mashoga wanazaliwa humo humo, tunaona watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Ili kuepuka hayo, mwana wa Mungu, kabla ya kuingia ndani ya ndoa, omba. Je, mtu unayekwenda kuanza naye maisha ni sahihi kwa ajili yako? Je, mtu ambaye unakwenda kuanzisha maisha, je, ni ndiye aliyekusudiwa na Bwana? Tusiingie kwa akili zetu, tuingie kwa kumtanguliza Mungu, na Mungu wa mbinguni atusaidie ili Mungu aingilie kati ndoa zetu, na hata ambazo zimekwisha kuanguka bado Mungu yuko hapo kwa ajili ya kutengeneza, bado anaweza kufanya kitu. Kwa hivyo nakusihi mwana wa Mungu, tukumbuke kurudi magotini kumlilia Mungu kwa habari ya ndoa zetu, kwa habari ya ndoa za watoto wetu, na Mungu atujalie hayo kwa utukufu wake. Amen.